Baada ya kiza kinene kilichoshuhudiwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta kama vile sehemu zingine za taifa hiyo jana usiku, Waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen alifika katika uwanja huu mapema leo kutathmini hali. Alizuru maeneo kadhaa ya uwanja huu ikiwemo kituo cha jenereta zilizofeli baada ya umeme kupotea.
They have explained to us many technical issues that were unable to function, the seamless reconnection of power and so forth. But those are excuses, and we cannot give Kenyans excuses. We should have foreseen that those things can happen. Yeah, it's like telling people children are in hospital in an incubator and there was a power failure and they should die.
Ni kwa sababu hii ambapo mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya viwanja vya ndege nchini KAA Alex Gitari na mwenzake ambaye ni meneja mkuu wa miradi na huduma za uhandisi wa mamlaka ya KAA Fred Odawo walipigwa kalamu.
By mutual consent, the contract of Mr. Alex Gitari, who has been the managing director of Kenya Airports Authority, has been terminated. In his place, Mr. Henry Ogoye, currently serving as the head of corporate planning, has been appointed to be the acting managing director of the Kenya Airports Authority.
Kadhalika, waziri alifanya mabadiliko kadhaa katika usimamizi wa viwanja vya ndege nchini.
Abel Gogo, the airport manager at Jomo Kenyatta International Airport, now moves to Mombasa International Airport. Madam Selina Gore, the airport manager, Kisumu International Airport, now moves to Jomo Kenyatta International Airport as the new manager of JKIA. Number three, Mr. Peter Wafula, the airport manager, Mombasa Airport, moves to Kisumu International Airport, again in the same capacity. These changes take effect immediately.
Kuhusu athari za kupotea kwa umeme, waziri alisema hakukuwepo na athari zingine mbali na kiza, kwani safari za ndege ziliendelea.
Nothing, and I insist nothing affected the runway or the control tower. So nobody was in danger of any, our passengers or our airlines were not in danger at all. I wish to issue unreservedly apology to all travelers and airport users who were affected in one way or another by the power disruption at JKIA.
Katika ziara yake, waziri alibaini kuwepo kwa taharuki baina ya wafanyikazi kutokana na ushirikiano mbaya na viongozi, na aliahidi kurejea huko na kufanya kikao nao wiki ijayo. Ikizingatiwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta ndilo lango kuu la kuingia na kutoka humu nchini, Wizara ya Uchukuzi inasema haitasita kumchukulia yeyote hatua zifaazo ili kuzuia matukio kama haya kutokea katika siku zijazo. Philip Mrutu, runinga K24, kutoka uwanja wa kimataifa wa ndege wa Jomo Kenyatta.